Gusii, kaunti ya Kisii.
Naam, hayo yakijiri, vyama vya muungano wa upinzani humu nchini vimeahidi kushirikiana kumwondoa Rais William Ruto baada ya muhula mmoja madarakani. Viongozi hao ambao wanailaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kudhibiti gharama ya juu ya maisha na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, wanamsuta Ruto kwa kupeleka polisi wa Kenya nchini Haiti ilhali magenge ya uhalifu yanawahangaisha wananchi hapa nchini. Grace Ng'ang'a anaripoti.
Uongozi wa upinzani umeapa kubaki pamoja katika azma ya kumuondoa madarakani Rais William Ruto, wakisisitiza awamu yake haitazidi muhula mmoja. Wakizungumza wakati wa kongamano la kitaifa la chama cha PLP cha Martha Karua, muungano wa vyama hasimu ulisema wameunda msimamo wa pamoja, huku wakihakikishia Wakenya kwamba mshikamano waliopata sasa utalindwa na kuimarishwa.
Stay united. Let us stay focused. We have a job to do. We're going to do it. Kenyans are behind us 100%. It's only we leaders who can let them down.
Na tukija kwenu mashinani, for all the six seats, we will find a formula, a fair formula, sio ya kurukia.
Mkituona hivyo, we are here for the long haul to start to accomplish the one-term mission.
Tukijikomboa, Kenya imeweza kukombolewa kwa uongozi wa uporaji, kwa uongozi wa uwizi, kwa uongozi wa kuua watoto wetu.
Uamuzi wa Rais Ruto kupeleka maafisa wa polisi nchini Haiti umeendelea kupingwa, wakisema ni hatua isiyofaa wakati familia nyingi za Kenya zinakumbwa na vitisho vya magenge ya uhalifu.
There is no way he can go to the UN and pretend that he is very concerned about criminal gangs in Haiti, when in this country he is using criminal gangs to terrorize Kenya.
Serikali ambayo inaamini goonism, yani goons. Part of the Kenyan police force ni goonism. Aende asiende huyo?
Serikali ya Kenya Kwanza imeendelea kulaumiwa kwa kushindwa kutimiza matarajio ya wananchi wa kawaida, wakielezea matatizo chungu nzima yanayowasibu kwa sasa.
Money for capitation is what is being used to bribe people in State House. Money for SHA is what is being used to bribe people.
Sacrifice one day. It will be worth sacrificing, particularly everybody who knows that their pay slips have been raided by this overtaxing regime.
Wakiahidi kushikamana na kumwondoa Rais Ruto kuelekea mwaka 2027, swali lililosalia ni iwapo mshikamano huu utadumu vya kutosha kutimiza ahadi hiyo ya kisiasa. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, na sasa tukiagura masala ya